Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha jijini Mwanza zimewaibua wananchi wa kata ya Kirumba mara baada ya mvua hizo kuharibu miundombinu ya maji taka ikiwemo maeneo wanayoishi. Mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni kata ya Kirumba wilaya ya Ilemela Abdallah Suleiman ameiomba mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Mwanza MWAUWASA kufanya kazi ya kuzibua chemba ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Hassan Masala akawataka wananchi kuwa watulivu kwani swala hilo tayari linafanyiwa kazi, huku akiwataka MWAUWASA kuongeza juhudi za kutatua tatizo hilo haraka kwani eneo hilo ni moja ya sehemu zilizopata athari ya ugonjwa wa kipindupindu. Huyu hapa mkuu wa wilaya mara baada ya kutembelea eneo hilo kuzungumza na wananchi wa Kirumba.
Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa wengi hospitalini na nafikiri maendeleo yanaendelea vizuri. Na nafikiri kuna ujio wa mkuu wa wilaya amefika kwenye eneo hili ambalo ndio kituo kikuu cha maji taka ambacho kinapeleka kule kliniki. Ametumia juhudi zote za kutafuta injinia na wadau wengine kuona swala tunalifanya vipi, lakini kwa mfumo uliokuwepo wa injini moja hauwezi kutusaidia. Yaani amejitahidi mkuu wa wilaya, lakini mfumo wa injini moja hauwezi kutusaidia. Yaani MWAUWASA wanatakiwa waboreshe, wafunge injini nyingine mpya ili ziweze kutatua tatizo hili. Maana mpaka sasa hivi majumba yetu bado yamejaa kinyesi na maji. Na hapa tuna kwa ushahidi tenki hapa kalo limejaa mpaka juu matakataka nini. Kwa hiyo bado maji yapo majumbani. Kwa hiyo tunataka MWAUWASA wajitahidi wafunge injini mpya. Mpaka sasa hivi tunashukuru kwa sababu serikali imetuona kwa jicho lote na uzuri, na injinia amekuja MWAUWASA ameona. Tunaomba juhudi zizidi kupita hapa. Maana bado tupo na maji taka kwenye majumba. Kwa hiyo bado roho yetu haijakaa vizuri. Kwa hasa kwa wananchi wangu na nyumba na mimi mwenyewe ofisi yangu imejaa maji taka. Kwa hiyo namuomba injinia ajitahidi afunge pale mashine ili swala hilo liishe. Vinginevyo yani hatutawaelewa.
Kwa takwimu za wataalamu wetu mpaka kufika jana tuliripotiwa kupokea wagonjwa karibu 58. Katika namba hiyo kuna ambao tayari wamepata tiba, wameruhusiwa, lakini wako ambao wengine wamepokelewa. Na maeneo ambayo yamepata athari kubwa ni Magu, tuna Nyamagana pamoja na sisi Ilemela. Kwa hiyo leo asubuhi sisi tumeamkia kwenye masoko yetu yote yanakotoa huduma. Lengo letu ni kupita kusisitiza swala la usafi. Jana kama sio juzi, nimepokea malalamiko ya wananchi wa maeneo ya Kirumba kuhusiana na swala zima la maji na mifumo yetu ya taka, maji taka kutiririsha maji ambayo kimsingi yanaweza yakaleta athari. Na hao wagonjwa tuliowapokea wametokea kata hii ya Kirumba. Sasa hatutaki kuassociate hiki ambacho tumekuja kukiona na hiyo milipuko, kwa sababu wagonjwa wengine wametoka nje ya wilaya wameingia hapa kama gate entrance. Sasa tulifikiri ni muhimu, lazima tuchukue hatua, na hatua ni kurekebisha yale mapungufu ambayo tunaona yanaweza kawa yanatuletea hizi shida hizi. Hawa mabwana wako hapa toka tarehe 9 wanafanya kazi hii. Leo tunazungumza ni tarehe 14, 13, 14. 14. Yeah, wako hapo wanaendelea kufanya hii kazi, tukiamini kwamba wanachokifanya kinaweza labda kupunguza malalamiko ambayo wananchi mmeyatoa. Sasa nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa MWAUWASA, dhamana hii kwa sababu iko mikononi mwenu na hili jambo sio dogo. Contamination hizi, kuhusiano wa kipindupindu, unajua kipindupindu ni uchafu, si ndio? Inzi, usafi wa mazingira, watu wanakopata huduma, kuna mahusiano makubwa, vinyesi na vitu vya namna hiyo. Kwa sababu tumeshajua shida iko wapi, nilifikiri nguvu kubwa wenzetu tuwaombe muendelee kutusaidia tumalizane na hili tatizo. Wakati mnaendelea na hili zoezi mnalolifanya, mimi nilitamani pia mngefanya assessment kwenye zile leakage zote, tutambue ni wapi na wapi. Lakini ndugu zetu wananchi walitaka wanipitishe kwenye yale maeneo yaliyoathirika zaidi, nayo pia tungeyafanyia assessment. Then tunapounganisha ripoti yetu, ili hata tutakapokaa na mamlaka zingine zilizoko juu yetu tujue namna ya kuwashauri kitaalamu. Kunizungusha tu leo isingetosha. Na mwisho ni waombe wananchi. Wananchi wanatumia nafasi ya mvua kunyesha kuendelea kufungulia maji taka.
Na wako watu ambao tayari inaonekana wamesha connect, wanatumia hii fursa, sijui ni fursa, sijui ni nini, lakini na wao pia wanachokifanya si sahihi. Sasa nafikiri nayo tungeifanyia kazi na naomba tu nitoe maelekezo tujue specifically wale watu ambao wameconnect na wanatumia nafasi hiyo kutuvuruga na kutufikisha hapa tunapofika. Sasa tunaweza tukatatua tatizo huko, lakini bado huko nako mtaani kukawa na changamoto nyingine ambayo kimsingi tunapaswa nayo tuifanyie kazi. Kwa hiyo mimi niwape nafasi ya kushughulikia kwa sababu mnaendelea na kazi na mjasimama, lakini tunategemea kazi inayofanyika itatue tatizo kule ambako wananchi wamelalamikia. Kama tutakwama, tufahamishwe.